Jina naitwa Happiness Renas. Nimetokea Ngudu, nilikuwa nakaa na mama yangu mzazi na baba yangu
Una miaka mingapi?
na miaka 14.
Una miaka 14. Mhm. Ngudu iko wapi?
Ngudu ukifika pale Nyegezi ukaambia nenda Ngudu, watakuelekeza na watakupeleka yale magari ya kwenda Ngudu.
Ehe.
Ndo nilikokuwa nakaa huko na mama yangu na baba yangu.
Mhm. Mhm.
Baba yeye alikuwa kisiwani, tulikuwa tunakaa wawili. Tumekaa tumekaa, mama mwisho wa siku akawa amefariki.
Mama yako akawa amefariki. Amefariki kwa mwaka gani?
Amefariki mwezi wa 12, hata sikukuwa jaila.
Mwaka jana ndo amefariki mama mzazi. Mhm.
Alivyofariki wakawa wamenijia bibi. Alivyonijia nikaenda kuishi kwake.
Bibi mzaa nani?
Bibi mzaa baba.
Akaja kukufuata baada ya mama kufariki.
Akamwambia baba, namtaka mjukuu wangu, mama yake amefariki, naomba niishi naye. Baba akawa amemkubalia sababu ni mama yake, hawezi kumkatalia.
Mhm.
Akasema mchukue, ni mjukuu wako, beba beba, ukakaa naye.
Mhm.
Bibi akafurahi akasema haya. Tukafika kule akanikaribisha. Sasa tumekaa tunakula na nili tumekaa tukabanana, akaanza kumtoa mmoja mmoja, anamwambia sogea huko, siti haitoshi, sogea huko na mimi nikae
Mkakaa wapi? Kwenye mkeka, kwenye nini?
kwenye kiti
Ilikuwa kiti gani sasa? Ni sofa?
kama hivi, viti vya plastiki.
Ehe. Ehe.
Anataka akae tu karibu yangu. Akawa amewasogeza, tukakaa tukaanza kula.
Aha.
Nimembana kona zote, lakini sioni mkono unakopitia, yani mkono unaukuta kwenye chakula, kwenye ugali.
Sijakuelewa hapo.
Nimembana kona zote.
Umembana. Yaani kivipi? Hebu tuelezee kumbana. Yaani sija.
Nimekaa kona zote. Akasema nikae kwenye mapaja yake.
Ah, kwa hiyo ukawa umekaa kwenye mapaja yake kama mjukuu. Ehe.
Nikakaa kwenye mapaja yake. Nimekaa kabisa kama mjukuu, ninadeka.
Mhm.
Nimeziba kona zote, hakuna anapopitishia mkono. Sasa mimi nashangaa mkono uko kwenye ugali, namuuliza bibi, unapitishia wapi? We kula. Nikaendelea kula, mkono unauona uko kwenye ugali, unajiuliza unapita wapi?
Mkono wa bibi.
Ukiangalia nyuma umemziba. Unaendelea kula. Tumemaliza kula, tukakaa hapo na yeye. Imefika usiku, tumemaliza kula mida ya saa 3.
Kwanza hebu elezea kwenye swala la mkono hapo. Kuna mtu yuko anakuangalia kwenye mtandao. Haelewi, yaani umekaa hivi.
Yaani nimekaa kwenye mapaja yake.
Ehe.
Kwa mfano nikae hivi, nizibe huku na huku, mikono yake itulie hivi.
Mhm.
Nyi mnakula, we hauelewi mkono unapitia wapi, yaani nauona kama unapita hapo unaukuta kwenye chakula, huelewi unapitia wapi na imezibwa.
Na wakati mikono yake imezibwa. Eh.
Namuuliza bibi, unakuleje? Mbona mkono nauona kwenye chakula? Anasema we kula. Nikaendelea kula, ukiangalia nyuma mikono yake iko sawa, ila unaona mkono uko kwenye chakula. Nikamaliza kula, imefika mida ya saa 3 usiku, tumemaliza kula. Sasa mama mdogo akasema hivi, Lucy, leo utalala kwangu, utalala chumbani kwangu kwa kuwa babako mdogo hayupo. Nikasema haya. Bibi akang'ang'ania akalale na mimi. Akang'ang'ania, mama akasemaje, mwache alale na mimi, mimi sina mtu wa kunifariji. Mwache, mwache nikalale na mjukuu wangu.
Ehe.
Akawa amenichukua tukaenda tukalala. Nilivyoingia chumbani kwake, kwanza pananuka pombe, chupa nyingi za ugoro, kagodoro anakolalia nikapapara kana vumbi.
Ehe. Ehe.
Nikawa nimekubali sababu ndo maisha yetu hayo.
Ehe.
Nikawa nimelala. Nilivyorara imefika mida, yani naota ndoto na najihisi kweli nimekaa kwenye kitu cheusi kina manyoya meusi. Haujui kinatoka wapi, haujui mwisho ni wapi.
Mhm.
Unalala yani hivi umekaa, afu pembeni yako kuna mtu mnapiga stori, unamuita bibi.
Umo chumbani kwa bibi.
Kesho asubuhi unaamka na manyoya. Mama anakuuliza wewe haya manyoya unayatoa wapi?
Nani anayekuuliza?
Mama mdogo.
Mle mle ndani kwa bibi. Mhm.
Tumeamka saa asubuhi na kikohozi.
Okay. Ehe.
Mama anaulizaje, wewe hiki kikohozi unakitoa wapi?
Ehe.
Ukilala chumbani kwangu mama mdogo.
Mama gani huyo? Mama mdogo.
Ukilala chumbani kwangu hauamki na kikohozi, ila ukilala chumbani kwa bibi yako unaamka na kikohozi. Na cha ajabu na manyoya. Haya manyoya yanatoka wapi?
Mm.
Mama mi sijui. Akaenda mwaloni, akaenda kuchambua dagaa huko, alikuwa anafanya kazi ya kuchambua dagaa. Alivyoenda nikapikia watoto uji. Haya, imefika mida ya mchana, tumemaliza kula sisi watoto na yeye. Kaniambia hivi, nifuatie maji ya kuoga. Nikamwambia bibi nimechoka. Kila siku kila siku na ndoo kichwani mwaroni na kufuatia maji. Leo sipati maji, tunapigana bibi. Unakataa, unakataa kunifuatia maji huku wewe ni somo wangu. Na kuna katoto tena kengine kadogo kakapa jina lake. Hilo hilo la Rusia.
Mm.
Unakataa, unakataa wewe ni somo wangu, naomba unifuatie maji. Nikasema bibi sifati maji.
Wewe jina lako ulikuwa na jina la bibi? Jina gani? Rusia.
Mama alikuwa amekataa hilo la Rusia, akawa amenipa Jennifer.
Lakini
Bibi yeye alikuwa hataki aniite Jennifer, alikuwa anataka tu aniite hilo la Rusia.
jina la bibi huyo huyo. Mhm.
Unakataa, unakataa kunifuatia maji. Nikasema bibi sifati.
Mhm.
Akawa ameinama chini, akachukua kamkaa kadogo tu ka kipisi, akaniponda nako miguuni. Nikashangaa ndoo imefika, nimebebelea nikaenda mwaroni.
Eh?
Akachukua mkaa akaniponda nao.
Eh.
Nikashangaa ndoo iko pembeni yangu, huku ndoo ilikuwa ndani.
Eh.
Nikainama nikachukua ndoo nikafata maji bila ubishi na wala sikumuongelesha.
Eh.
Kawa nimefuata, nilivyofuata nikarudi nikamwekea, akaanza kunichekea, anaulizaje, sasa kwa nini umeyafuata? Nikasema mimi sijui nimefanyaje ndio maana nimekufuatia. Alikuwepo mbaba akasemaje, wewe unambishia bibi yako, unambishia bibi yako. Kaoga vizuri vizuri, kaenda saluni kwa ba mdogo.
Nani huyo?
Bibi.
Akaoga akaenda saluni kwa ba mdogo.
Akaenda sasa
Ba mdogo ana saluni ya kike ya kiume.
ya kiume.
Kwa hiyo bibi akaenda kunyoa.
Na kila siku yeye anaendaga kunyoa. Sasa baba amechoka na yeye. Alivyoenda akamwambia hivi, mi leo sikunyoi. Yaani yeye akifika hawaongeleshi wale wahudumu wa mle. Anawafanyia tu ishara hivi.
Bibi. Mhm.
Anawafanyia tu hivi, nimekuja kunyoa. Hivyo tu basi, hawaongeleshi. Wale wakamwambiaje, toa hela, sisi hatuwezi kunyoa mtu bila hela. Akasema ninyoeni, mwenye saruni si ni mwanangu. Kaa hapo tumalize kunyoa. Sasa baba akawa amefika. Alivyofika, nipe hela ya ugoro.
Baba yupi sasa?
Baba mdogo, nipe hela ya ugoro.
Ehe.
Baba akasema mi sina 500 na hela kubwa. Leta nikachenji, ukachenji ukae na hela yangu. Ukae na hela yangu.
Baba mdogo anamwambia.
Mimi nipe hela ya ugoro.
Mm.
Baba akawa amekataa kataa na kukanyoa. Akamwambia kosi nakuvulia, nakuvulia, nipe hela ya ugoro.
Eh? Bibi anamwambia,
Kosi nakuvulia.
yaani anavua nguo kama mpira ya ugoro. Anavua nguo zote. Mhm.
Kosi nakuvulia, kosi nakuvulia. Muda huo tulikuwemo mimi na mdogo wangu, tumekaa tumesubiri kunyolewa, bado tunasoma hapo. Kosi nakuvulia, kosi nakuvulia. Wewe vua tu, mimi sikupi hela ya ugoro. Akatoa kitambaa cha kichwani, akatoa kitenge alichojifunga. Baba wale wahudumu wakakimbia saruni. Baba akabaki anamwangalia, yaani kosi nakuvulia. Akavua shati, baba akawa anayaona matiti, akaitoa hela akaenda. Muda huo
Akavua mpaka t-shirt ya juu. Akabaki.
Akavua yani maziwa tu, akashusha sketi, baba akamwekea hela na yeye akaikimbia saruni.
Mm.
Akaanza kuvaa sasa. Walivyorudi wahudumu wakaanza kujisimulia, huyu naye na mama kicheche kwa kweli jamani. Na wajukuu wake walikuwa wanaona kabisa.
Uh-huh.
Wakaanza kutoji maswali, tukasema kaya tuhusu, tunyoeni tuende.
Mhm.
Tulivyofika nyumbani mdogo wangu anasemaje, hivi kweli kabibi kana akili? Nikasema utajua wewe mwenyewe, wewe sema tu kaje kakusikia. Hey, kanavua hadi baba kaona matiti.
Mhm.
Nikasema mimi sijui kama ameona, sila hela ameitoa, alikuwa anabisha nini? Si ameitoa. Mbona mimi ile siku nilibisha kufuata maji kakaniponda na mkana nikayafuata. Eti kute kabibi aka kana kitu.
Mhm.
Nikasema we ongea kaje kakusikie. Tukaenda nyumbani tukafanya kazi zetu. Kalivyorudi kakaja na nanili, kaja na andazi kakanipa.
Ehe.
Nikakambiaje namkatia na mdogo wangu. Usimpe.
Huyo bibi akaja na ndazi anakupa. Ehe.
Sasa mimi tulivyokuwa wajanja tukakimbia chumbani, tukajikatia, tukasema kula haraka haraka, tukitoka nje ukaushe kama vile sijakupa sawa. Tukaingia huko tukawa tumegawana. Alivyorudi umempa? Mimi sijampa. Nimpe kabisa. Tumekataa, sijampa. Mama akawa amerudi. Ikafika usiku tena Tumekaa chini sasa tunakula. Tumekaa tunakula hapo, kenyewe kama ndani kanalia, Lucy bambe mamako, kwa Kisukuma sasa kanavyoimba. Banigobeshilewa.
Wa nini? Eh? Anasema?
Kanaimba kwa Kisukuma eti tumekanyima chakula. Mambe. Sasa mimi ndo nilikuwa nakabembeleza, twende tukale sasa bibi.
Unakabembeleza kabibi.
Kanaamka kanaenda. Ila akikabembeleza mwingine akataki, kanamfukuza.
Wewe.
Nikiendamo mimi kanaanza kuniangalia, mama, nimenyimwa chakula mjukuu wangu. Amna bibi, hawajakunyima. Wamekukaribisha tu kwa hasira, ukute hata na yeye kavurugwa, twende tu tukale eti bibi yangu. Ah, twende tukale. Kanafuta machozi, kanaenda. Kama mmebanana kabisa, kanamtoa, we Sam, fata bakuli lako tuje tukuwekee, kanamkatia. Ili kapate tu nafasi na kakikaa kananiambia nikae kwenye mapaja. Unakaziba kona zote ila mkono unauona kwenye chakula. Bibi mkono unapitia wapi? Ah, sinapitishia hapa hivi. Mkono nashangaa, mkono unapitia hapa bibi, nimekuziba. Ah, kula bana. Haya, nikawa ninaendelea kula na kenyewe. Tumemaliza kula, kakanambia nifate maji. Nikasema bibi leo najisikia vibaya. Unajisikia vibaya eh? Baba akawa ameingilia. We bibi, wewe unataka kumtesa mwanangu. Kila siku unamwambia akufuatie maji. Kila siku unamwambia akufuatie maji. Sasa maji hayafati. Kakaingia tena chumbani kwake. Bambe, banigo bamenze bambe. Kakaanza kuimba. Baba akasema imba kabisa, imba. Kuna siku nitakuja nikukate mapanga.
Kana nani anasema?
Haya, haya sasa. Baba,
Baba aliyekuzaa wewe.
kuna siku atakuja akavamie. Haya, uje unikate kate.
Yaani anamwambia mama yake kwamba kuna siku nitakukata mapanga. Baba anajua mama yake, mama ni mchawi, bibi mchawi.
Sijui kama anajua. Haya, uje unikate, uje unikate ndo utanijua sasa. Yaani ukinikata mjukuu wangu mwache na usimshike. Ikawa kero hapa, kakawa ka mgogoro. Baadaye kakaniambiaje, nenda saluni kwa baba yako umdanganye hivi, baba mimi leo nataka kula wali, ugali umenichosha. Na kweli kalikuwa kanapenda wali, ugali. Ugali kalikuwa kautaki. Sasa kakanipa na mfuko, nikasema baba alivyochukia hivyo akanipige kofi. Nikafika njiani nikachana mfuko. Nikakaa, baadaye nikarudi nikakwambia hivi, amesema atakuja nao, nimemwachia na mfuko. Yes kabisa. Jamani, kila siku ni ugali. Nikasema bibi, hujui tu. Sijui nini na wewe mjukuu wangu. Kakaa hapo, kakafata karata, kakaanza kucheza. Nikikala kanasema sijakala, sijui kalikuwa kanafanyeje, kanachengesha, kanasema eti sijakala. Unaona karata kameiweka hapa na ipo moja tu. Unashangaa kanayo tena na ya pili, unajiuliza imetoka wapi. Ukifunua pale hauioni. Mnaendelea kucheza, mnacheza, baadaye mkimaliza, tulivyomaliza sasa. Tukakaa kanaulizaje, sasa mbona babako aleti wali? Nikasema mimi sijui, labda ameahirisha hana hela. Si umesema analeta? Haya. Tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa kakawa kana tukikaa nako kananinawa hivi mikono, yani kama vile kananawa maji. Kananinawa, na kauliza bibi nini? Ah ah, we tulia tu, kananinawa nawa. Mkitoka hapo mkienda kula, kaa kwenye mapaja yangu. Twende tukalale. Na kila siku nilikuwaga siachi kuota ndoto nimepanda kitu cheusi chenye manyoya meusi. Haujui kinatoka wapi, haujui kinaelekea wapi. Sasa kuna siku nikawa yani hivi niko macho kama vile mtu amenionyesha, nikakiona kweli cheusi, macho meupe, na kinaenda, we haujui kinaenda wapi. Umepanda, ukiangalia pembeni namuona bibi anakuuliza, naona mjukuu wangu, huu ndo usafiri sasa, huu ndo usafiri. Hivyo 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 hivyo. Kuna siku tumesafiri, kaenda kuulizia viatu. Sasa akaambia hivi, mama, viatu ni 8,000, siwezi kupunguza. Sawa? Hivi mimi mzee hivi unashindwa kunipunguzia kiatu? Unashindwa? Mama, kwanza duka sio la kwako, naomba utoke, duka sio la kwako.
Anamwambia mwenye duka.
Yule nanili mwenye duka anamwambia bibi kwamba duka sio la kwake, atoke.
Huyo mwenye duka.
Unanifukuza, unanifukuza. Kakawa kametembea akasema, kumbe haunijui eh.
Bibi anamwambia mwenye muuzaji.
Kumbe haunijui, ngoja usiku nje nikufanyie manyanga. Na kweli ilivyofika usiku, bibi akakaa kwenye ungo wake na mimi akanipandisha kwenye ungo, kulikuwa na mtu anaendesha. Tukafika pale,
Huyo mtu anaitwa nani? Unamfahamu?
nilikuwa simjui anaitwa nani, yani hivi sio mtu, yani manywele mengi na akimuinua tu hivi anampakiza yeye, anaushikilia tu hivi, wanaendesha kama wanavyoendesha gari.
Ni mtu kabisa kabisa. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaenda, tulivyofika akatushusha, tulivyoshuka yeye akaingia. Alivyoingia akaharibu kila kitu, akachukua vile vibuyu vile, akawa anapiga piga, kuna kamti fulani kakaweka humo, anatupa hivi, akitupa hivi kama kuna
Pale pale kwenye nyumba ya huyo mtu au kwenye duka la huyo mtu alo kataa kumpunguzia viatu.
kwenye duka
Mhm.
Akipiga hivi, akirusha hivi vile vimaji, kama kuna kanyota fulani hivi kanatokea kanaingia mle ndani.
Mhm.
Akirusha tena mara ya pili kanaingia mle ndani.
Wakati huo amekuacha wapi?
Tupo tumemsubiri mlangoni.
Wewe mlango wa hiyo duka.
Na ameufungua.
Wewe ulikuwa umekaa kwenye ungo.
Tumeshatokapo.
Umetoka kwenye ungo.
Afu akaubeba huyo mtu aliokuwa amekaa na mimi.
Kwa hiyo ule ungo ulibaki juu ya bati au ulifanyaje?
Haukubaki juu ya bati.
Mhm.
Tulishuka nao, maana wenyewe ndio waliotushusha hadi chini.
Ule ungo. Mhm.
Tukawa tumetoka, tulivyotoka akawa ameupakata humu hivi kwenye mabega.
Mhm. Yeye ni ungo gani? Ungo wa kupepetea.
Yani ungo wa kawaida tu.
Hizi nyungo za kupepetea mchele.
Hizo
Wanapandaga.
ndo wanakaa hizo.
Ehe.
Anajifunga kitambaa chekundu huku juu, chini cheusi, afu kingine anafunga juu.
Ehe.
Kuna makorokoro mengi, mara ilizi, vibuyu,
Ungo. Ungo mmoja mnaweza mkakaa wangapi?
ungo mmoja mnakaa wawili.
Ungo mmoja
Mnakaa wawili.
unakuwepo mtu anauendesha. Ishaje sasa kunakuwa na steering.
Yani hamna steering, yani anaukamata, anakuwa anauzungusha kama ukiwa unaendesha gari kile cha kuendeshea unavyokizungusha.
Mm.
Anakuwa anauweka kama anauzunguka kidogo tu, anauzungusha.
Mm.
Unanyooka.
Mm.
Akiona kuna mti anataka kujigonga, anapindisha kidogo, ananyoosha.
Ehe.
Hivyo hivyo akiona jiwe anapindisha kidogo, anapindisha.
Mhm.
Hivyo hivyo hadi mnafika juu ya bati. Akiona kwamba hamjapanda juu zaidi, anaanza kupiga piga kile kibuyu, mnazidi kupanda ili mshuke kama mnashuka kwenye bati.
Kibuyu.
Kidogo tu mnapanda juu. Na anaanza sasa kuzungusha hadi mnafika hapo.
Ehe. Ehe.
Akifika hapo anautuliza, aendeshi, mnashuka.
Mhm.
Kama ni kule juu mambo yenu mnafanyia huko ni huko huko, kama ni chini mnaenda hadi chini.
Mhm.
Sasa tukawa tumemsubiri hapo, kamaliza, twendeni na kwake. Hata sijui alipajuaje, twendeni.
Huyo mtu wa viatu alikataa kupunguzia bei, mfanyabiashara. Mkaenda kwenye duka lake.
Na kwenye nyumba yake.
Kwa kwenye duka lake mkatoka tena mkapanda ungo. Mhm.
Tulivyoenda tukafika, akachukua ile ilizi yake, ni kubwa.
Mhm.
Akachukua ile ilizi yake akawa ameanza, alivyoifungua kama vile mchanga sio mchanga, akawa anatupa anatupa anatupa. Kesho asubuhi akaendapo makusudi kabisa.
Kwenye hiyo viatu.
Alivyoenda akamkuta yule baba kashakuwa chizi, hajielewi, yani anacheka peke yake, anaongea peke yake, watu wanasemaje, he, au kale kabibi kajana kamefanya kweli manyanga, wanacheka hapo.
Mfanya biashara. Mhm.
Kalivyomwangalia tu akabadilika, na yeye akaanza kubishana na wale aliokuwa anaongea nao.
Ehe.
Ikawa ugomvi ugomvi ugomvi, wakasema wewe naye chizi vipi? Chizi nini? Chizi nini? Kabibi kamemwangalia tu, chizi nini?
Mhm.
Chizi nini? Kakamaliza akaenda, kakamwacha hivyo hivyo, haelewani na watu aliokaa nao.
Mhm.
Tulivyoenda tukafika hadi nyumbani, tukaanza kumuulizaje, sasa bibi, umemfanya huyo mkaka haelewani na watu, na we nyamaza we.
Mhm.
Na mimi nilikuwa nakaogopa, naomba unyamaze na wewe, ukikakorofisha tu
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia kabisa umemfanya kaka aelewane na watu, asielewane na watu.
asielewane na watu.
Eh.
Kanasema nyamaza.
Mhm.
Ukienda shule, kuna siku kakanipeleka kwa mganga, mi niko makablini, na kuna siku alikuwa akija anakuinua, anakulazimisha tule hii nyama, analeta mtoto Changa kabisa.
Makaburini.
Eh.
Anakuletea mtoto mchanga.
Eh, ukikataa tu kula.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Ulikuwa wapi? Eh?
Nilikuwa Mombasa.
Wapi?